Asante sana Mr. Speaker na memba wote wa bunge. Unajua saa ile kitu inaendelea Kenya, uchumi si ya Mjaluo peke yake, wala Mluya peke yake, wala Mkamba, wala Mkisii. Mimi nataka niongeleshe watu wa Central. Juu kuna wachache sana huko wale wanasemanga Raila ni kitu kigoroki, huyu mzee ni kitandawili, huyu mzee aenda alali kehe, mnasemanga hivyo. Saa hii Ruto kwa nini amepandisha sukari? Matajiri wengi hawakunywi sukari juu ya pressure. Na mnajua matajiri wengi ni wakina nani hii Kenya? Ni watu wa Central. Kwa hivyo Ruto anataka we maskini ukunywe tu ndio ufie, ile haina sukari. Kufia huko yeye hataki kujua. Yeye Ruto hana haja na mwananchi wa kawaida wa hapa chini. Ruto ako tu kwa vitu zake. Mr. Speaker, kwa mambo ya Ruto ama Raila, nani anafuata mwingine? Ruto ameingiza baridi, ameogopa, ameshajua Raila aliwin election na Ruto ako na 100% Raila alishinda election. So anataka kuconfuse watu wa nje wale wameogopa kuwekeza Kenya, kwa sababu wanapomwona na Raila watasema Kenya kuko na amani, wacha tuweke biashara zetu. Tunaambia wale watu wa nje, msijaribu, msijaribu hizo makampuni mna Ruto na wabembeleza mlete, msilete, bado tujaelewana, bado sava haijafunguliwa. Ile sava ilifunguliwa ni Omanga, na hatukutaka sava ya Omanga. Sava bado haijafunguliwa. Don't try, don't try, don't try. Usijaribu. Watu wa nje msijaribu kuleta hapa mabiashara. Hata wale wawekezaji waka hapa tunataka muende. Sisi hatumtaki hapa Kenya. EPZ mlifuta watu 7,000, futeni 20,000. Mnafuta kidogo kwa nini? Mnafuta watu wachache na sisi wengi tuko nje hatuna kazi. Futeni tukuja tuungane, ndio maandamano kuwa tamu. Na mkishafuta muhame, muende. Tutawaita kama baba ameingia. Kampuni itakuwa kubwa, mishahara itakuwa sawa. Mr. Speaker, nikimalizia, serikali ya Ruto saa hii mwananchi, maskari wamekuwa Naivas, karibu waibe huko vitu. Hapa Naivas Bisenda tear gas imelia. Maskari wanajifungia ndani kwa sababu wananchi wamechoka. Kanjo, tafadhali Kanjo, acheni njaa. Mimi nawaambia ukweli, wacheni kusumbua mama wetu kwa barabara. Ngoja mshahara yako, uko na mshahara na bado unanyanyasa yule mama. Ameweka sukuma ya shilingi 10, ameweka njugu ya 200, unakuja unapora hizo vitu zote unaweka kwa gari, ati Ruto amekutuma. Wananchi, pigani hao watu viboko, wapige. Ukiona Kanjo akikuja, tengeneza rungu, nyorosha yeye. Juu wewe uko njaa venye yeye ako njaa. Kama wewe hauna kazi na yako na kazi, kwa nini anakuja kushika? Na washikangi mtu apeleke kwa koti, anakufikisha hapa, anakutishatisha, unapigia mtu na kope 5,000 unamtumia na kuachilia. Bwana, sisi Ruto tumechoka na maisha yako na Baba Raila Odinga. Baba Raila Odinga, usijaribu kufanya handshake na Ruto, usijaribu, usijaribu, usidhubutu, usidhubutu. Ukidhubutu wewe baba, wewe ukidhubutu, wewe ukidhubutu, wewe ukidhubutu, na tunakufa njaa huku nje, alafu ende usalimiane na Ruto mfanye kazi, tutakukujia, tutakukujia sisi wenyewe. Sasa itakuwa maandamano ati mavitu kushuka, itakuwa maandamano ya handshake. Tumekataa, tumekataa. Wewe ukienda handshake, labda ufanye kazi ukiwa Tanzania, ufungue ofisi Tanzania. Hapa Kenya hatutakubali. Jua watu wamekuzoea, kila wakati wakiiba baba atakuja handshake, na watu wa Central ndio wamezoea hiyo tabia. Mnaibia baba, mnasema ni mtu wa handshake. Raundi hii Mtauma huu. Hakuna handshake, no retreat, no surrender. No retreat, no surrender. Ruto alikuwa anaenda huko Mount Kenya anasema ati nini? Simumrudia venye wase wa Kikuyu alikuwa anasema ati nini hatupangwingwi. Ati nini hatupangwingwi. Saa hii wamepangwa na Ruto. Nataka nikwambie kesho, weka cabbage ikuwe juu, weka waru ikuwe juu, weka mchele ikuwe juu, chakula yote ya Mkikuyu pandisha. Na Wakikuyu nyinyi ndio mmefanya ugali yetu ikapanda. Mmeacha kukula mchele yenu, mmeingia kwa ugali yetu. Kila mtu akule chakula yake. Wakikuyu waliumbiwa waru na mchele na cabbage, Mluya ugali na kuku, Mjaluo ugali na samaki. Kila mtu akule chakula yake. Na mimi nataka niambie viongozi wa Nyanza, nikimalizia spika, nataka niambie viongozi wa Nyanza, samaki zikitolewa pale Lake Victoria zinakuja huku. Fungeni hiyo barabara. Kila mtu akague mali yake kwa kaunti yake. Kila mtu akague mali yake kwa kaunti yake. Kila mtu achague mali yake kwa kaunti yake. Hakuna venye bahari inakuwa Nyanza na matajiri wa makaa Central ati ndio wanajua samaki mzuri. Kwani hao ndio wanalisha hiyo samaki? Walishe waru zao huko. Waru ya Mkikuyu naonanga nani anakagua? Ushasikia factory ya waru iko Western ama iko Nyanza? Viongozi wa Nyanza wote, samaki ikitolewa, tengenezeni kampuni yenu hapo. Kama sio hivyo, hizo samaki zisifuliwe, zikae hapo ndani. Thank you very much.